Shida kubwa ni umakini kwa wachezaji wetu, ndio maana tumepoteza mchezo wa hii leo. Hatuwezi kusema kwa sababu wachezaji wengine ambao tumewasajili vibali vilikuwa havijatoka ndio maana tumefungwa. Hapana, hata hawa tuliokuwa nao walikuwa na uwezo wa kupata matokeo dhidi ya Young Africans. Shida kubwa ni umakini ambao bado unatugharimu katika timu yetu, na ndio maana tumepoteza siku ya leo. Tunaamini kwamba hili limeshapita, basi tutajipanga michezo ijayo. Tuna michezo 13 mbeleni na tunaamini kwamba tutapata matokeo, tutasalia kwenye ligi. Hili limeshapita kwa sababu tulikuwa tunaamini tuondoka hata na alama moja ama alama tatu, imeshindikana. Maandalizi yalikuwa makubwa sana. Mwalimu alikuwa anatengeneza timu muda mrefu na kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanawategemea leo hii kuwepo katika kikosi, imeshindikanika. Mfano kama Kevin Patrick Yondani, Steven Dua, kina Emmanuel Asante, wote hawa mwalimu alikuwa na train ili kuja kucheza mechi dhidi ya Young Africa. Mwisho wa siku tumekosa vibali vyao kuja kucheza kwenye mechi hii leo. Natamani sana wangekuwepo na kungekuwa na game ya ushindani zaidi, lakini mwisho wa siku hawapo. Kwa hiyo hatuwezi kulalamika sana. Mamlaka ndio utaratibu ambao sisi tunatakiwa tuufuate, tumeshindwa kuufuata kwa wakati, basi imetokea hivi, imetugharimu, basi tumepoteza. Mwalimu aliona na baada ya kuona akagundua wapi kuna weakness, akaingiza wale wachezaji kidogo ambapo wamempa ahueni, lakini mwisho wa siku yote tumeshapoteza mechi. Hata tufanyaje, mechi imeshaisha, tumepoteza, basi tujipange kwa mechi nyingine. Ni imani kwamba timu itasalia. Hamna dalili mbaya, kwa sababu kwenye mpira lolote inawezekana, kwa sababu kama wao walipata alama hizi nyingi kwenye mzunguko wa kwanza na bado wanapata alama mzunguko wa pili, na sisi tuna uwezo kupata alama nyingi mzunguko wa pili. Tuna mechi 13 zimesalia, tuna uwezo wa kupata alama mechi 13 kupiga mara tatu maana yake 39, ukiongeza na sita una alama ngapi? Una alama nyingi sana, 42. Kwa hiyo unaweza kusalia ligi bado. Tunaweza kusema labda tunaweza kushuka daraja bado mechi mbili, bado mechi tatu, lakini kwa hivi sasa sisi hatujakata tamaa, na kwanza tunaanza na tunaamini kwamba mwalimu ameona mapungufu yalijitokeza katika mchezo wa leo. Tutakwenda Mbeya, tutajipanga, mwalimu atasawazisha makosa yote, tutapata mechi na dhidi ya Fountain na tutapata matokeo. Ligi bado, unaona pia Kagera na alama ngapi? Kwa hiyo tuna uwezo bado mechi mbili, Pamba na alama ngapi na Mungo bado na alama ngapi? Kwa hiyo ligi ni bado tuna mechi 13 na zile mechi 13 zilizosalia tuna uwezo wa kufanya lolote na tunaweza kusalia kwenye ligi. Ndio maana tumefanya usajili mkubwa ili tuweze kusalia kwenye ligi. Tunaamini kwamba hawa wachezaji wetu ambao tuliokuwa nao kama vibali vikitoka kwa wakati, sisi hatuwezi kushuka daraja, na tunaamini kwamba kwa wiki hii mwishoni tunaweza tukapata vibali na wachezaji wetu wakacheza mechi ya Jumatatu dhidi ya Fountain. Morrison yeye alikuwa na program maalum na program maalum na mwalimu pamoja na daktari wa timu, na juma lijalo yeye ndo ataanza training pamoja na wachezaji wenzake, lakini juma hili mpaka tunapomaliza mpaka Jumapili yeye Morrison hata train na wenzake, lakini kuanzia juma lijalo ambapo mechi na Fountain tutamkosa Bernard Morrison, lakini mechi zijazo zingine huenda tukamwona Bernard Morrison kama mwalimu akiwa na uhitaji wa kumtumia, tutamuona mechi zijazo tofauti na mechi na Fountain.
Ni kama amekatiwa tamaa hivi.
Hapana, hajakatiwa tamaa. Hajakata tamaa kabisa na hajakatia tamaa mchezaji yoyote yule. Sisi tunaamini kama tumesajili wachezaji, tunaamini watatufanyia kazi na ligi ni bado. Kwa hiyo tuna